Familia moja katika kitongoji cha Kihoto eneo la Naivasha kaunti ya Nakuru sasa inataka serikali kupitia idara ya KWS kuwalipa fidia baada ya mpendwa wao kushambuliwa na nyati juma lililopita na kufa papo hapo. Isaac Mbaraya aliyekuwa na umri wa miaka 19 alikuwa akirudi nyumbani baada ya shughuli za kila siku katika eneo hilo la Naivasha, na kama anavyoarifu mwandishi wetu wa eneo la Naivasha Festus Lango, familia hii inasema haina uwezo wa kifedha wa kusafirisha mwili wa marehemu hadi katika eneo la Webuye alikotoka.
Kitu yenye tumepata ni kidogo sana, hata haiwezi.
Increased insecurity in Marsabit County. And finally, the form of compensation that will be offered to the victims.
Mimi niruka tu hivi kwa barabara, ye kuna ka shortcut alipitia, ndio ingine ikatokea mbele yake na ikamdunga hapa kwa moyo, na sasa ikamtupa chini na ikamkanyanga mguu.
Hakuna kitu chochote kina happen na hakuna mwenye anachukulia kama uzito, na mpaka hii maneno mpaka MP wetu wako nayo au MCA wanajua. Polisi wenyewe wa Naivasha ndio walibeba mwili wakapeleka kule